Changamoto mojawapo kubwa inayowasumbua watu wengi wanaokuwa wanahudhuria au wanaokuwa wanajiandaa na usaili wa kazi ni changamoto ya kukosa confidence wakati wa interview, au tunasema changamoto ya kukosa kujiamini wakati wa usaili wa kazi. So ndani ya video hii tunaenda kuangalia jinsi ya kujenga confidence kwenye interview au usaili wa kazi. Nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza, hakikisha unabofya hapo chini button ya subscribe, lakini pia hakikisha unagonga hapo like ili kuhakikisha makala hii inakuwa pushed kuwafikia watu wengi zaidi. Basically twende tukaangalie confidence inakuja na nini au kukosa confidence kwenye usaili wa kazi kunasababishwa na nini? Kukosa confidence kunasababishwa mainly nadhani na kitu kikubwa kimoja tu, ambacho kitu hicho ni kutokuwa na uhakika, yani kutokuwa na uhakika na kile kitu unachokifanya. Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili ni hisia tu za kawaida zile ambazo sisi kama wanadamu nature yetu yani tunafanyaje, tunakuwa nayo yani. Kwa hivyo ndo vitu vikubwa viwili ambavyo naweza nikakwambia vinavyopelekea kukosa confidence kwenye usaili wa kazi. Kitu cha kwanza nimekwambia kutokuwa na uhakika au kutokujua kile unachokiendea kikoje, yani kikoje, kiko kwenye mazingira gani, yani kutokujua kabisa unachoenda kukifanya ni nini, ni sababu mojawapo kubwa sana ambayo inapelekea watu kukosa nini, kukosa confidence. So issue namba moja, ukitaka kujenga confidence au ukitaka kuwa na confidence kwenye usaili wa kazi, nisikufiche, kitu cha kwanza unatakiwa kuwa na maandalizi sahihi kabisa. Yaani unatakiwa kuwa na nini? Unatakiwa kuwa na maandalizi sahihi. Kadri maandalizi yako, haijalishi unahudhuria usaili wa aina gani, aidha uwe ni usaili wa kuandika, uwe ni usaili wa vitendo au practical interview, au iwe ni oral job interview. Kadri maandalizi yako yanavyokuwa madogo, ndivyo hivyo hivyo na level of confidence yako inavyokuwa ndogo hivyo hivyo, kwa sababu unakuwa uko yani unakuwa uko kwenye percentage kubwa ya kutokujua, yani ya kutokuwa na uhakika na kile unachoenda kukifanya ni nini na ukijui ni kitu cha aina gani. Kwa kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unakuwa na maandalizi sahihi, lakini pia na maandalizi mazuri. Maandalizi sahihi na maandalizi mazuri ndo kitu kinachokuongezea wewe kujiamini, kinachokuongezea wewe kukupa uhakika zaidi kwamba hichi nachoenda kukifanya nakijua moja mbili tatu. Hebu imagine kama wewe ungekuwa unaenda kubeti, labda let's say labda Simba anacheza na Namungo au Yanga labda anacheza na Namungo au labda let's say Azam anacheza na Namungo, au si? Na wewe unajua kabisa hii game nikibeti Azam anashinda au Simba anashinda au Yanga anashinda. Wewe unadhani kinachokupa kujiamini ni nini? Kinachokupa kujiamini ni kwa sababu una uhakika, yani unajua kabisa kile unachokifanya ni kitu nini, ni kitu sahihi. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye mazingira mengine tu ya kawaida, especially hata haya mazingira ambayo ni ya usaili wa nini, usaili wa kazi. Sasa ili uweze kuwa na confidence au ili ujenge confidence, unatakiwa kuwa na maandalizi sahihi. Maandalizi sahihi yanakufanya wewe kuwa na majibu sahihi ya kila kitu ambacho unaweza ukawa una uhakika utaenda kuulizwa kule, au percentage kubwa ya vitu ambavyo una uhakika utaenda kuulizwa kule, utakuwa una uwezo wa kufanyaje, wa kuvijibu. Maandalizi sahihi na maandalizi mazuri yanakuhakikishia wewe au yanakufanya wewe kuwa sure na kile unachoenda kufanyaje, kukifanya. Yani maana yake hauchezi, yani ni kama hauchezi patapotea au haubahatishi. Sawa, hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, yani lazima uhakikishe unakuwa una maandalizi sahihi. Haijalishi unafanya nini, haijalishi unahudhuria kwenye interview, haijalishi unaenda kwenye presentation, haijalishi unaenda kuhubiri, haijalishi unaenda kutoa mada, haijalishi unaenda kusimama mbele za watu. By the way, kufanya maandalizi sahihi na maandalizi mazuri ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukuguarantee wewe au kinachoweza kukupa wewe confidence. Sawa? Kitu namba mbili ni kuwa na mazoezi binafsi by the way. Sasa hii iko very specific tunasema kwenye usaili wa mahojiano, kwa sababu kwenye usaili wa mahojiano pale kwanza unakuwa una present mbele za watu au unakuwa una meeting, lakini pia wewe ndio unakuwa una meeting kwenye jopo ya watu, jopo ya interview ambao wanakuwa wanakuinterview wewe. Sasa kwa sababu pia lugha ambayo inatumika ni Kiingereza ambayo not very much common to most of peoples, yani watu wengi sana sio kitu ambacho ni common, ni language ambayo ni very common ambayo tunaitumia mara kwa mara na kwenye mazungumzo yetu ya mara kwa ya muda wote. Kitu pekee kinachoweza kukufanya pale ukawa una confidence kwenye hiyo panel ni kuwa na kufanya yani kuwa na mazoezi binafsi.
Ya, binafsi nimehudhuria presentation nyingi, lakini pia nimefanya presentation nyingi. Ya, nachoweza kukwambia kitu pekee, yani unakuta kuna mtu mwingine yuko ngazi ya PhD anafanya presentation, lakini hey, unaona kabisa anavyoongea, yani unaona kabisa hish, ni changamoto. Sasa kinachopelekea vile ni kwamba yani ukikosa kuwa na mazoezi binafsi, amini kwamba hata kule unakoenda hamna kitu ambacho utapresent, kwa sababu sio lugha ambayo umezoea kuiongea. Yani ni ulimi au mdomo unakuwa kama mgumu sana kwenye kuzungumza au kwenye kufanyaje, kwenye kutamka. Kwa hiyo ili ujiweke kwenye hali ya kuwa na kujiamini wakati unajiandaa na oral interview, unatakiwa ufanye mazoezi binafsi. Yani hakikisha unafanya mazoezi binafsi ya yale maswali ambayo ni common, una uhakika ukiingia kule utaulizwa, kama swali la tell us about yourself, tell us why should we employ you, tell us your strengths. Ya, yani maswali yale ambayo ni very basic, very common. Yani ukiwa umeyafanyia mazoezi, yani unajiongelesha mwenyewe, unaongea mwenyewe, unatafuta watu kadhaa ambao wanaweza wakawa wanakusikiliza wakati una present au wakati unayajibu hayo maswali. Hiyo inakujengea kujiamini kiasi cha kwamba hata ukifika kwenye panel kule tayari kile kinakuwa sio kitu ambacho ni kigeni kwako. Yani ulimi tayari unakuwa yani kama unakuwa umeshazoea fulani. Kwa hiyo ukifika kule kwako inakuwa ni rahisi. Yani kwanza unajifeel at easy fulani kwa sababu tayari ni kitu ambacho umeshakifanyia mazoezi mara kwa mara kwa mara. Lakini pia kwa sababu kule namba moja ulikuwa umefanya maandalizi sahihi na kila ulichokisoma unakijua, yani una uhakika nacho ambacho hata ukiulizwa unaweza ukakijibu kwa usahihi. Kwa hiyo ukijumlisha hii ya kufanya mazoezi binafsi yale maswali ambayo ni common, lakini pia general knowledge ambayo unayo kulingana na vile vitu ambavyo utaulizwa. Kwa hata ukifika kule inakuwa ni rahisi, yani unakuwa haubabaishi wala hautetemeki. By the way, hizi ndo njia kuu mbili ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuwa na kujiamini kwenye usaili wakati unafanya maandalizi yako ya usaili wa nini? Usaili wa kazi. Kama umeenjoy, hakikisha unatizama video nyingine hizi kama zinavyoonekana kwenye screen hapo. Link nimekuwekea kwenye description hapo chini au mwishoni mwa video hii. Lakini pia ni kuombe uhakikishe una like, alafu pia una subscribe na ucomment hapo chini uniambie wewe umejifunza nini. Na kama utatamani kufanya kazi na mimi moja kwa moja nikusaidie kukushika mkono katika maandalizi yako ya usaili wa kazi ili kuhakikisha unapata matokeo, basi unaweza ukanicheki kwa WhatsApp namba 0746452103 au unaweza ukabook call. Link nimekuwekea hapo kwenye description. Nikutakia wakati mwema. Peace.